الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Ad-Durus Muhimma li'ammat al-Umma للإمام ابن باز رحمه الله بشيخ فضيلة الشيخ عبد الرزاق عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى. الدرس الثامن عشر، somo la 18، تجهيز الميت والصلاة عليه ودفنه، kumtayarisha maiti na kumsalia na kumzika. قال رحمه الله: الدرس الثامن عشر تجهيز الميت، kumtayarisha maiti au kumwandaa maiti, wassalatu alayhi, na kumsalia, wadafnuhu, na kumzika. Wa ilayka tafsila dhalika, chukua ufafanuzi kwa hayo. Awalan, la kwanza, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema yushra'u talqinul muhtadir, imewekwa sheria kumkumbusha yule aliyofikiwa na alama ya kufa, la ilaha illa Allah, kuambia aseme la ilaha illa Allah. Fi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya mtume alayhi salatu wassalam aliposema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, kumbusheni wale waliofikiwa na alama ya kifo waseme la ilaha illa Allah. Rawahu Muslimun fi sahihi, hadithi hii imepokea Muslim katika sahihi yake. Wal murad bil mauta fi hadha al hadith, na makusudio ya mauta katika hadithi hii al muhtadharun, wahum man dhaharat alayhim amaratul maut, ni wale ambao waliodhihirikiwa au kuonekaniwa alama ya kifo, si kama wanaodai masufi kwa mtu akifa ndoenda. Kausha peleleza sana, baada ya kuzika pale huita talqini ile huisoma ya fulani fulan fa idha jaa malakan, maarufu ile. Hii ni katika mambo ya bid'a. Sasa shekha wanakosoa masufi. Sehemu la kwanza kalielezea. Thaniyan, la pili, idha tuyqina mautuhu, takapokuwa na yakini kuwa huyu mtu amekufa, ughmidat aina, macho yake hufungwa macho yake, washudda lahya, na ile chaya zake hufungwa, yani mdomo, kwa sababu mtu akitoka roho macho yanakodoka, alafu vile mdomo unakuwa wazi. Sasa hiyo ndio kitu cha kwanza, ukiingia tu pale ukawa na yakini huyu amekufa, basi yale macho kuyafumba ni haraka, na ule mdomo pia yatafuta kitambara kinafungwa, alafu baada ya muda kinaondolewa kile kitambara ili ishikamane. Liurudi sunnati bidhali, kwa kuja sunna katika jambo hilo. Thalithan, jambo la tatu, yajibu ghaslu almayyit almuslim, ni jambo la lazima kumuosha maiti wa Kiislamu, ila isipokuwa an yakuna shahidan, isipokuwa amekufa shahid, mata fil ma'raka, amekufa katika vita. Na hapa maulama wanasema ni vita vya kisheria, si vya leo, vita vya kisheria. Mtu akauawa katika vita kisheria, jihadi ile, huyu hapo ndio haoshwi. Fa innahu la yughassal, huyu hataoshwa, wala yusalla alayhi, wala hatasaliwa, bali yudfanu fi thiyabihi, bali atazikwa na nguo zake.
Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam lam yughassil qatla Uhud, hakuwaosha wale waliouawa katika vita vya Uhud. Ama ile Hamza yeye alioshwa, lakini si kwa ajili ya, alioshwa kwa ajili ilikuwa na janaba. Hamza ama Khubayb katika wawili. Sheikh Albani ametaja katika Ahkam Janaiz. Hawa walivyotokea vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia rudini kwa hali zake, watawauliza watakwambia kulikuwa na nini. Sasa hawa malaika walioosha kwa ajili ya janaba, lakini lao ingekuwa hawana janaba wasingeoshwa. Wala yusalli alayhi, wala mtume kuwasalia. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Yakulu sharih hafidhahullah, Sheikh Abdul Razzaq asema hadha huwa ad-darsu al-akhir, hili ndio somo la mwisho min hadhihi risalati an-nafi'a, katika hii risala an-nafi'a. Risala inaweza kutumika pia kitabu nafi yenye manufaa. وقد خصصه رحمه الله في الأحكام المتعلقة بالميت تجهيزا وصلاة عليه ودفنا له. Na hakika amekihusisha katika hukumu hii yenye kufungamana na maiti, hali ya kumtayarisha yule maiti na kumsalia na kumzika. Wala shaka, yani hapana shaka, anna hadhihi masailu muhimmatun, masala haya ni muhimu sana. Jadirun ni jambo bora na ni aula bil muslimi, kwa muislamu, an yataallamaha, ajifundishe, wa an ya'iyaha, ayahifadhi, wa an ya'rifaha, na ayajue. Haya ni mambo muhimu sana. Wal mautu amrun waqi' likulli insan, na kifo ni jambo lenye kutokea kwa kila mtu, kila mtu atakufa. Sasa ni lazima haya mambo mtu ayajue. Sababu saa nyingine mtu wako yuweza akafa usiku, au atafanya nini? Saa 8 za usiku utamwamsha nani saa 8 za usiku? Kama kule kwetu vipanga kule, si mzee wetu alikufa saa 6 hapo, vitu muandae kila kitu, utamwamsha nani hapo? Hali ndio hiyo. Sasa kana mtu awe amejitayarisha, au saa nyingine unaweza kusafiri njiani mtu yule anakufa, na ukiangalia hakuna watu, tufanya nini? Haya ndio masala. Allah Subhanahu wa ta'ala sema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika faida ya aya hii asema mtu kufa atakufa la mahala, kila mtu atakufa. Sasa asema wewe usishughulike utakufa lini, saa ngapi, wakati gani, asema hilo visikusumbue, kwa sababu ni kitu ambacho Allah ashakuandikia. Lakini asema kitu ambacho kinikusumbua kiwe kila wakati kiko kwako wewe katika macho yako, utakufa katika hali gani? Sasa hii ndio mtu atakana kila wakati amombe Allah amjalie husnul khatima na muepushe na suul khatima. Hiyo ndio jambo la msingi. Lakini si ajali, hiyo kitu achana nayo. Ilhasil ni kuwa uombe Allah kufisha katika kifo kizuri. Walmayitu lahu ahkamun, na maiti ana hukumu. Jaat ash-shari'atu bibayaniha, zimekuja sheria katika kubainisha jambo hilo. Fiha inayatun bil mayiti tajhizan wa taghsilan wa takfinan wa salatan wa duaan wa dafna. Ndani yake kuna kipaumbele yule maiti katika kumwandaa maiti na kumtayarisha, katika kumuosha maiti, katika kumkafini, kumtia sanda, kumsalia na kumwombea dua na kumzika. Wa hiya ahkamun adhima, asema hizi ni hukumu kubwa sana. Tatajalla fiha mali almayit, yani inadhihirikia kwa maiti min haqqin adhim, huwa anafanywa haki ilikuwa kubwa, ala ahlihi wa dhawihi, kwa jamaa zake na watu wake, wa ala umumi nasi duaan wa salata, na kwa watu wote katika kumwombea dua na kumsalia. Wa idha ju'ilat hadhihi al-ahkam, na ikiwa watu hawatajua hukumu hizi, rubama umila almayitu muamalatan khati'an mukhalifa li shar'i Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa watu itakuwa hawajui hukumu hizi, basi huenda Yule maiti akafanywa mambo ya makosa, mambo yenye kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawaan min haythu at-taghsilu wa takfinu, yani sawa katika upande wa kumuosha maiti. Uko na watu wanamuosha maiti kimakosa, mtu amkamua maiti kama anavyokamua chungwa. Jimshaona zingine ukienda ya mjona katika kiingia ule anavyokamua maiti, yani wakitishwa. Utaona hapa sivyo, yani watu subhanallah. Au saa nyingine labda mtu amekufa amfanya hivi, na tukajaribu kwa hali tuwezavyo, ziko sahihi kupaka mafuta, tukajaribu lakini ikawa imeshindikana. Maulama sema nacho vile vile. Lakini watu leo wafanyi hivyo, wanatafuta kama ni gongo ama ni chuma, anapigwa mpaka vinaye kwa sawa sawa, kama vile wanavyofanya kule mochari kule. La, ni makosa. Utakujaona huku maiti wa Kiislamu anapewa heshima kama yuko na uhai. Ndio na hapa Sheikh Albani rahimahullah ta'ala katika Ahkam Janaiz akataja faida, akasema kuwa na hii maulama wametoa faida kuwa miili ya Kiislamu haiwezi ikafanywa sajari baada ya kufa, Allahumma labda kutokea dharura, labda ni serikali imeingilia kati hapo, wataka kujua labda ni mtu wao alikuwa akifanya kazi, sasa wataka kujua kifo kilikuwa kifo gani. Sasa hapa tunabudi kuja lakini hivi hivi hati watu wanasomea mambo ya medicine, alafu wanaingia mochari kule, wanachukua maiti za Kiislamu, alafu wanaanza siji kuangalia sio hii ni pancreas, sio ni liver. Hakuna mambo hayo. Zatumia maiti za kikafiri. Maulama sema maiti za kikafiri ndio zitatumiwa Waislamu kusoma, kwa sababu maiti ya Kiislamu ina sharafu na utukufu. Asema vile vile katika kumkafini maiti, au min haythu as-salatu wadafnu, au vile vile katika upande wa kumswalia maiti, watakao mji kumswalia maiti, kuzika, au min haythu ad-du'a, au katika upande wa dua, alladhi yud'a bihi lilmayit, ambaye anaombewa maiti. Wengi sana wenye kumswalia maiti hawajui, wanaingia tu pale wanapiga takbira, wanasoma suratul Fatiha, ndio bora wao, takbira zote. Wengine anachanganya kumswalia mtume na suratul Fatiha, hawajui. Asema fa inna man yajhalu ma jaat bihi shari'atullah subhanahu wa ta'ala, hakika yule ambaye atakaye kuwa hajui yale yaliyokuja katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, rubama waqa'a fi umuri mukhalifati lishar'i wa umuri la asla laha, huenda akaingia katika mambo ambayo yenye kwenda kinyume na sheria na mambo ambayo yasiyokuwa na msingi. Si hivi ndio wanafanya masufi. Utaona wakizika wanaleta takbira pale, wakizika ukaona wanamswalia mtume, utaona wanaleta adhana, wanaleta iqama. Wametoa wapi ya mambo ambapo wao leo wanadai lakini si wa kweli kufata. Sasa watafata mambo ambayo ni kinyume na sheria na vile vile mambo ambayo hayana msingi. Sheikh Abdul Razzaq hapa yahki asema hadathani ahadul ashkhas, asema mmoja katika watu alinisimulia mimi. Qala maratan, asema siku moja, wa kunna najhalu hadha al-amr, tulikuwa sisi jambo hili hatulijui. Amuelezea huyu mmoja katika awama, asema Sheikh alikuwa tujui jambo hili. Jina bil janaza, liletwa jeneza lile, mtu amekufa pale, wasallaina alaiha rak'atayn, ona tukamsalia rakaa mbili, biruku'i wa sujud. Ona matatizo haya. Haya ndio ujinga ndio huu. Liletwa jeneza tukampigia rakaa mbili kama za alfajiri. Asema shekhe, faman la ya'rifu al-ahkama, mtu ikiwa hajui hukumu, yaqa'u minhu mithlu hadha, ataingia mfano wa huyu. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya ujinga. Warubama ashadda min dhalika, huenda mtu akafanya maovu na zaidi ya haya. Kama yumarasu wa inda dafni, kama anavyofanya wakati wa kuzika. Min bid'in, kuna bid'a nyingi La tanfa'u almayyit, haimnufaishi yule aliyekufa. Watadhuru alahya, bali inawadhuru wale waliokuwa na uhai, kwa sababu wanaandikiwa madhambi. Bisababu aljahli bid-din, kwa sababu ya mtu kutofahamu dini. Sasa katika sababu ambazo zilipelekea watu kupinda, kupondoka ni aljahlu bi ahkami din. Ikiwa mtu ajua hukumu za dini, huyo atapotea. Si ndio hivyo bwana? Angalia sasa hii watu wanasubiria mwaka mpya uingie 2024. Watu washaanza mazoezi ya baruti. Utapata Uislamu, utapata duka la Kiislamu mtu auza baruti. So wachangia katika munkar. Baruti zile watu wapiga, yani mambo gani? Kwa sababu nini? Kwa sababu hawafahamu dini. Lao wangefahamu dini wasingefanya mambo haya. Vile vile Sheikh asema walihadha yambaghi ala almuslimin, na hii kwa sababu hii inapaswa juu Muislamu an ya'tania bihadhi almasail, ayape kipaumbele mambo haya, masala haya, wa an yathbitaha, na ayadhibiti, aihifadhi, hatta yakuna at-ta'amul minhu ma'a almayyit wifqa shar'i Allah azza wa jalla, mpaka iwe kutaamaliana na kumfanyia yule maiti awe ni kulingamana na sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa wifqa ma jaa an rasulillahi salawatullahi wa salamu wa barakatuh alayhi, na vile vile kuafikiana na aliyokuja kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam. Qawluhu rahimahullah, neno lake Sheikh rahimahullah aliposema awalan yushra'u talqinul muhtadir la ilaha illa Allah liqawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Imewekwa sheria kumkumbusha yule ambaye aliyefikiwa na alama ya kifo, kama rawahu Muslim fi sahihi. Wal murad bil mauta fi hadha al hadith al muhtadharun wa hum man dhaharat alayhim amarat al maut, ni wale ambao waliodhihirikiwa na kuonekaniwa alama ya kifo. Li'annahu sahha an nabiyina alayhi salatu wassalam annahu qala, kwa sababu imesihi kutoka kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam amesema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye mwisho wa maneno yake itakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia wapi? Peponi. Fayushra'u, imewekwa sheria an yulaqana almayyit, akumbushe yule maiti hadhihi alkalima alazima, neno hili lilikuwa kubwa, litakuna akhira kalamihi min ad-dunya, iwe la mwisho katika maneno yake ya duniani. Walidha qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hivyo amesema mtume alayhi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Wanachuoni katika jambo hili wametofautiana, wanachuoni wetu wa sunna. Wengine wasema kuwa unamwambia qul la ilaha illa Allah, sema. Wengine wanasema la, hutamwambia, utasema tu la ilaha illa Allah. Wote wana dalili. Sasa ni masala ambayo una dalili. Ndio imeeleka. Nadhani Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Albani nadhani katika masala wanatofautiana. Lakini hasil ni kusemewa, na hii anasemewa kama hapa ataielezea Sheikh rahimahullah, kuwa akiwa amenyamaza atasemewa la ilaha illallah, alafu ataachwa, watu watakuwa nasubiri. Lakini ikiwa atazungumza ataleta maneno mengine ya dunia, watoto wangu, mali, pale atatamkisha tena la ilaha illallah. Lakini hapa sema walidhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqinu mautakum la ilaha illallah. والمراد بالموتى من قارب الوفاة ودنا منها. Makusudia mauta hapa ni yule ambaye aliukaribia kifo ikikaa kiko karibu kwake. Wa dhaharat alayhi amaratul maut wa alamatuhu, ikadhihirikia alama ya kifo. Walaysa man mata fi'la, si kwa yule aliyekufa. Sema sufi uelewe, si kwa yule ambaye alikufa, ni yule ambaye alidhihirikiwa.
Sakaratul maut pale, atakufariki pale. Sasa hapo si yule aliyekufa. Famina sunnati, katika sunna, an yusari bitalqinihi, ikiwa sunna mtu kufanya haraka katika kumkumbusha, kumlakinisha la ilaha illallah birifqin wa uslubin latif, tena kwa upole na katika njia iliyo nzuri, hata la yutasabbaba fi iqa'i shay'in min ad-dajar, mpaka isipelekee kuingia chochote katika kusinywa. Sio mshiki wala la ilaha sema, kwa sababu ile sakaratul maut yenyewe ni uzito, mtu katika dhiki, alafu sasa wamesema inaweza kusema sitaki, haya nkufa hivyo, ana matatizo haya, itakuwa ni wewe sasa. Sasa lazima uende katika taratibu. Annahu fi shiddatin wa karbi, yuko katika shida, yuko katika dhiki. Wa idha qalaha la yukarriru alayhi, atakapoisema hatairudia, bali yutrak, ataachwa. Thumma injara minhu hadithun akhar, kisha ikipitia maneno mengine akazungumza maneno ya dunia, fa innahu min ba'di dhalika yulaqan, baada hapo atatamkishwa. Lakin yutaraffaq bihi ghayat at-tarafuq, lakini atafanywa kwa upole. Kuna mmoja katika salaf, kama sikukosea, wale waliandikia Aqidatu Raziyain, Abu Zura ama Abu Hatim, ima Abu Zura ama Abu Hatim. Mmoja alikuwa katika sakaratul maut akatamkishwa hii, subhanallah. Angalia salaf alisoma ile hadithi kwa isnadi, hadithi hii alisoma kwa isnadi, kwa isnadi yake ile hadathana fulani fulani kala hadathana, mpaka kwa mtume, mpaka akaisoma na akafariki. Si mchezo. Rahimahullah. Qala rahimahullah, thaniyan, la pili, idha tuyqina mautuhu, tutakapokuwa na yakini kuwa amekufa, ughmidat aina, macho yake hufungwa fumbwa, wa shudda lahya, chia zake nazo hufungwa, liwurudi sunnati bidhalika, kwa kuja sunna katika jambo hilo. Ay idha tahaqqaqa man indahu annahu mata fi'la, itakapokuwa na yakini kwa yule yuko kwake yeye amekufa kiukweli, bidhuhuri alamat almaut alayhi, kwa kudhihirika kwa alama ya kifo juu yake, mathalan bitakriri tabib, kwa daktari kupitisha, au nahwi dhalika, au mfano wake. Kuna watu waweza kashika, kuna wengine washika mikono hivi waangalia, kuna watu wajua hivi angalia hivi, au labda daktari akaja akathibitisha bana huyu bana ashaenda. Fa innahu yusra'u hina idhin, imewekwa sheria wakati huo, antughmadha aina, macho yake hufungwa, fumbwa macho yake, li'annahu idha nuzi'at minhu ruh, kwa sababu roho itakapotolewa, tabia albasaru, ile macho yanafuata ile roho, fayashkhasu basaruhu, macho yake huwa hutoka. Na maulama anasema kuna baadhi ya watu Allah amewajalia kulala kwao wanalala lakini macho kwa wazi, unajua wako. Sasa wanasema huyu yule anayekufa ndo anatisha zaidi kuliko aliyolala, sasa macho humtoka. Sasa kwa sunna mtu kufanya nini? Yafungwe ile macho. Famina sunnati inda idhin an tughmada aina, katika sunna wakati huo ni kufungwa macho yake. Fa fi sahih Muslim an Ummi Salamata radiyallahu ta'ala anha qalat, Ummi Salama radiyallahu ta'ala huyu ni mke wa Mtume, lakini kabla Mtume hajamuoa asema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama, kwa sababu mume wake alikuwa Abi Salama. Aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abi Salama, wakashaqqa basaruhu fa aghmadahu, akawa macho yake yako wazi yametoka, Mtume akayafumba. Na kuna dua hapa Mtume alimsomea, iko ndani ya Hisnul Muslim, ambao maulama asema ikiwa hujahifadhi wewe shike kitabu nenda nacho. Si mtu fulani amfariki kwenda kumwangalia, hii dua usisahau, kuna dua pale. Sio hiyo sipo. Tu sana kamuombea Abu Salama.
Dua nyingine si lazima useme kwa ghaibu. Sheria inkuruhusu bana. Useme kwa kuangalia kama hujui. Ana ndio kaona baadhi ya ahli ilmi wakatoa fatwa ikiwa mtu yuko pale haram amekwenda haji ama umra, katika tawafu pale kitabu soma yaruhusiwa. Yani alhamdulillah, kuliko mtu ajisomee dua ambazo hazieleweki katika sehemu tukufu. Qauluhu washudda lahya, na zile chaya zake hufungwa vile vile. Walahyan huma al'azman alladhani huma manbatul asnan, asema ni ile mifupa miwili ambayo ndiyo meno humea. Fayushaddan biqumash, yanafungwa kwa kumash, kwa kitambara. Li'annahu idha lam yarbituhuma, kwa sababu zitakapokuwa kufungwa zile, rubama yanfatihu alfam, huenda mdomo ukao uko wazi. Fa idha shaddahuma, itakapokuwa ni kufungwa, wa barada almayit, na maiti akawa ikubaridi vile, baqiya mashdudan, itabakia hali ya kufungwa. Wa min alhikmati fi dhalika, na hikma katika hilo, alla yadkhula alma'u ila fihi, yasingi maji mdomoni mwake, wakta ghaslihi, wakati kumosha, au alhawam baada dafni, au wadudu baada ya kuzikwa. Wa huwa, asema hili jambo, wa illam yarid bihi nasun muayyan, hata kama haijakuja dalili maalum, illa annahu dakhilun fil usul al-amma, isipokuwa inaingia katika misingi yenye kuenea. Saa inafungwa pale ile kitambara, wengine wanachukua kileso, inafungwa ile mdomo unafungika hivi, kwa sababu pia mdomo unakuwa wazi. Qala rahimahullah, thalithan, tatu, yajibu ghaslu almayyit almuslim, ni jambo la lazima kumuosha maiti wa Kiislamu. Ay anna ghaslahu min alwajibat, kumuosha ni katika jambo la lazima. Wa huwa min huquqi almayyit allati yajibu an tuf'al, ni katika haki ya maiti ambayo ni lazima afanyiwe. Wataati sifatu ghadat ghusl, itakuja namna ya kumosha huyu maiti. Lakini wale makhawarij wale katika enzi zile za 2012 sio kama 11 hapo walipouawa hapa hawakuoshwa. Nilishangaa. Dalili kwa wapi? Hawalioshwa. Sikumbuka. Ha? Hakuoshwa. Subhanallah. Wamemdhulumu. Ha? Unajua alifanywa vile anavyotaka yeye. Kwa sababu yeye mwenyewe alihusia. Wafahamika tu. Alihusia yeye katika maneno yake kwa kizungumza zungumza, asema mimi nitakuja uoa na nguo na kanzu yangu hii. Na nyinyi msinioshe, katika clip zake nyingi. Sasa kapelekwa vile vile, ndio vile vile makhawariji walivyo. Tunakasema ni sufahaul ahlam, wapumbavu, wajinga wasiofahamu. Sasa wakamchukua vile vile. Haya, lao kungekuwa kuna serikali ya Kiislamu wangeadhibiwa waliofanya kile kitendo kile, na angefukuliwa kaoshwa. Sasa hakuna. Lao litokee mamlaka Saudia ile, alafu mtu amziki maiti bila kuoshwa, ni kesi kubwa sana. Kwa sababu kumosha ile ni katika ibada. Illa an yakuna shahidan mata fil ma'raka, isipokuwa awe ni shahidi aliyokufa katika vita. Vile si vita. Ikiwa atasema vile basi tutawarudisha tena nyuma. Uthman radhiallahu anhu aliuawa na alioshwa. Ali bin Abi Talib alioshwa, Umar alioshwa. Lianna hunaka shuhada jaa fi shar'i itlaqu shahada alayhi, kwa sababu wako mashahidi ambao imekuja sheria waita kuwa wao ni mashahidi, lakinahu fi ghairi ma'araka, lakini sio kwa vita. Mithla, mfano wake almabtun shahidun, mwenye kufa na ugonjwa wa tumbo ni shahidi huyo. Dhalika ugonjwa wote wa tumbo. Walghariq shahidun, na mtu atakayekufa kwa kuzama ni shahidi huyo. Na wako wengi, mwanamke kufa kwa nifasi. Sheikh Albani katika Ahkam Janaiz ametaja katika zile alamatu husn khatima, ametaja nyingi sana. Wow. Hawa sasa ni shuhada, lakini hukman itakuja ile. Fahaula shuhada fi thawab al-akhirah, Hawa ni mashahidi katika thawabu ya akhira. Lakini fi ahkami dunia, lakini katika hukumu za dunia, yuamaluna muamalata ghairi, watafanyiwa mfano wa wengineo. Fayughassalun wa yukaffanun wa yusalla alayhi, watasaliwa, watakafiniwa na vile vile ni wenye kuoshwa. Wa amma shahidu al-ma'raka, ama yule ambaye aliyekufa katika vita baina ya Waislamu na makafiri, fa innahu la yughassal, huyu hataoshwa, wala yusalla alayhi, wala vile vile hatasaliwa, bal yudfan fi thiyabi, bali atazikwa katika nguo zake zile aliouawa nazo atazikwa nazo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam lam yughassil qatla Uhud wa lam yusalli alayhim, hakuwaosha wale ambao walikufa vita Uhud, na mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa mwenye kuwasalia. Kama fi hadithi Jabir radiyallahu ta'ala anhuma, kama hadithi Jabir radiyallahu anhuma qala lamma kana yawm Uhud, asema ilipokuwa siku ya Uhud, ashrafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shuhada alladhina qutilu yawma idhin, mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatazama kuangalia wale mashahidi ambao walikuwa ni 70 katika ulama wa kisahaba radiyallahu anhum, akawaangalia ambao waliuawa katika vita vya Uhud wakati huo. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, zammiluhum bidimaihim, wafinikeni kwa nguo zao zile zile nguo waliuawa nazo, wanaandika kafani zao zile. Allahumma labda ziwe zinkatika, kia zinkatika, kuna masala mengine waekwa majani kama ilivyotokea kwa Mus'ab bin Umair na kama Hamza pia, sababu Hamza ilipoletwa ile sanda, Mtume alipokuwa kuichukua Hamza vile akiangalia akampata kuna mmoja pia katika masahaba pia hana sanda, sasa ikabidi igawanye nusu. Unaona Sheikh Albani ameelezea katika Ahkam Janaiz, gawanye nusu, ikawekwa sehemu ya kichwa yake, ikiwekwa kichwa miguu iko wazi, ikikuwa miguu kichwa kiko wazi. Sasa inafunikwa kwa kichwa, alafu kuna kwa nini majani. Lakini wakati ule kwa Waislamu hali yao ya kiuchumi ilikuwa iko chini. Sasa alhamdulillah mambo yako mazuri, si unajua kuna sehemu hapa hapa sio kusikwambie, lakini ziko alhamdulillah watu wamejitolea, wakisikia yani wao wanatoa sana za bure, wanatoa paka ile mabao bure, kwa wapiga simu wanachukua tu kama. Lakini wakati ule kwa vitu kama hivyo nadra sana kupatikana. Wal hikmatu min tarkihim bidimaihim, hikma ya kuacha kwa damu zao. Kwa nini hawaoshi? Zikawa wakabakia damu zao min ghairi taksirin, pasi na kuoshwa. Tu'lam, inajulikaniwa min qawli sallallahu alayhi wasallam fi alhadith al-akhar, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ma min majruhin juriha fillah, hakuna yule aliyejeruhiwa akajeruhiwa kwa ajili ya Allah, yani hakuna jeraha ambalo lilijeruhiwa kwa ajili ya Allah, illa ba'athahu Allahu yawm al-qiyama wajuruhu yadma, isipokuwa atafufuliwa siku ya kiyama na jeraha lake latoa damu. Al-launu launu dami, rangi ni rangi ya damu, warihu rihul misk, na harufu ni harufu ya misk. Hii ni katika nini? Katika fadhila ilikuwa kubwa ya hawa mujahidina. Ibqaan liathari hadhihi taa alazima, kubakisha kwa athari hii ya kumtii Allah ilikuwa kubwa. Taat aljihad fi sabilillah, ni taa ya jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, i'laan likalimati azza wa jalla, kwa ajili ya kuinua neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo ndio lengo la jihad, kuwa neno la Allah liwe juu. Hiyo ndio malengo ya jihad. Na jihadi ina masharti. Ulama wameandika, Waislamu wakiwa ni madhaifu hawafai kupigana. Wakiwa Waislamu ni madhaifu hawafai kupigana, wanabakia vile katika unyonge wao, kwa sababu wakijaribu kupigana wataumizwa, sababu maadui tawajua vile alivyo. Sasa leo kwa sababu watu msingi huu wameuacha. Mtume sala sala amekuwa hashindi Maka kupambana na wale makafiri, lakini nini akatufundisha kwa tusifanye jambo hili. Dhani imeeleka sio? Tukirudi nyuma nikielezea wale wenzetu kule Palestine wako katika dhiki kubwa sana. Lakini ukiangalia, ukifuatilizia, sasa kwa ati anashambulia, sisi Waislamu ndio tumekosea. Tukatumia hamasa. Hawa hamasa hawa wakatumia hamasa zao, wakawa hawafati vile mtume alivyofanya. Kwa sababu haiwezekani wale jamaa wana nguvu kiasi kikubwa. Sasa kuwa na subra wao wanaona ni unyonge. Na Mtume SAW salam jambo hili alifanikiwa miaka karibu 13. Waislamu wanateswa. Mji wa Maka wakati ule ulikuwa kwa adhana hakuna wala iqama, watu wanaswali kwa kujificha. Adhana imekuja faradhishwa wakiwa Madina. Leo hapa kwetu sasa tuseme itokee tu serikali iseme Waislamu wasiadhini, wewe angalia vitu kwa Waislamu. Na mtume ilitokea. Sasa hii hamasa ni mbaya. Nikitoa mfano, angalia nchi yetu. Alhamdulillah, tupo hapa kulingamana na taarifa ya Sheikh al-Islam, hii ni nchi ya Kiislamu. Ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema ikiwa Waislamu wanaketi katika sehemu wana uhuru kufanya mambo yao ya sheria, ile ni nchi ya Kiislamu. Sasa wewe ndio kwenda wapi hapa? Kwa sababu tuna uhuru mkubwa sana, tutatoa dawa alhamdulillah kwa kila kitu. Sasa mtu aje yatokee mambo fulani kule serikalini, ulete fitna mpaka misikiti ifungwe. Uone mtu aina gani? Alhamdulillah, sisi yetu tushughulike mambo ya dunia, sisi alhamdulillah mambo yetu ya dini. Sasa jambo la hamasa ni jambo baya zaidi. Sasa wana ule moto umewaka sasa kuuzima, na bado wale watu kwa pale pale. Na ukiangalia makhawarij hao wako nyuma ya hao wa makafiri. Hili ndio tatizo. Sasa watu mpaka warudi nyuma. Kuna maneno nayazungumza kila siku na Sheikh alituambia kitambo kutoka 2007, Sheikh Ahmad alikuwa akitaja maneno Sheikh Albani. Walikuwa na hamasa hamasa, wakasema ardhul mahshara Falastini na nini. Sheikh Albani akawaambia Maka na Falastini wapi bora? Swali hilo. Maka na Falastini wapi bora? Taban ni Maka. Nyinyi na mtume nani bora? Mtume. Ikiwa mtume aliacha mji wake wa Maka na alikuwa akiupenda, akaenda Madina, alafu baadaye kuja kukomboa. Sawa, wakati ule Sheikh Albani aliyopatia nasaha akasema ondokeni, waacheni hiyo nchi, lakini biidhnillah taala mtakuja ichukua nchi yenu. Kila watu akasema hatuwezi, tutafanya hivyo. Mambo watu wataka kusikiza wanachuoni. Wakati hule Bashar, huyu Bashar ile babake kwa kitu nani? Asad. Wakati Sheikh Albani awatahadharisha wasifanye mambo yao, wao wakafanya hawasikii. Halabu ile alirusha dababati zile, akarusha mabomu hapo, katandika hapo masaruku hapo, sawaruku zile maroketi kule, akaua watu 45,000. Sheikh Albani kwa Sham akakimbia kwa majabalini. Fikiria fitna vile ilivyokuingia. Sasa watu ikiwa wataki kusikiza maulamani, jambo la hatari. Qala rahimahullah Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala sema rabi'an sifatu ghusl mayit, namna ya kumuosha maiti. Kulingana na wakati nitasoma hii sharh ili tumalize. Nikisema nisome hii matni alafu je hii, nadhani mmeelewa namna ya kumuosha maiti. Yakulu sharih hafidhullah ذكر رحمه الله هنا صفة غسل الميت. Hapa kataja sifa ya kumosha maiti fi dhawi ma warad bihi sunna, katika mwangaza iliyokuja sunna an rasulillahi salawatullahi wasalamu alayhi, kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam. Fadhakara anna awwal ma yubda bihi, akataja la kwanza ambalo lenye kuanziwa, antastura auratuhu, ni aura yake kustiriwa. Yani maiti akioshwa atakana tupu yake istiriwe. Indama yujarradu min malabisihi, wakati anapovuliwa nguo zake, allati kanat alayhi, ambayo alikuwa iko nazo zile nguo, tustaru auratuhu, sehemu yake ya siri inastiriwa, inafunikwa, bi an tudaa qit'atun min alqumash, yekwe Yani kitambaa, takunu satiran li'aurati almayit, inakuwa ni kumstiri ile tupu ya yule maiti. Fanadharu lil'aurati muharram, kutazama aura ni jambo la haramu, sawaan kanat auratan hayyin au mayitin, sawa ni aura ya aliye na uhai ama aliyekufa. Wakajaa fi sunan, na hakika imekuja katika sunan li Abi Dauda wa ghairihi, kwa Abi Daud na si kwa Abi Daud, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Ali radiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali radiyallahu anhu, la tanzuranna ila fakhidh al-hayy wala mayitin, usitazame katika paja la aliye na uhai ama aliyekufa, kutazama paja. Yakul Sheikh, wa idha kana la yunzaru li fakhidhi alhayy, itakapokuwa haitazami paja la aliye na uhai, wala fakhidhi almayit, wala paja la yule aliyekufa ikatazama, fa kaifa bila aurati almughalladha, vipi kwa ile sehemu ya siri iliyokuwa nzito, alqubul wa dubur, sehemu ya mbele na ya nyuma, hii itakuwa ni haramu kabisa, haifai kuangaliwa. Ndio hapa wale maulama wengine waliosema kuwa mpira una makosa ni hii, kwa sababu wale wachezaji mipira wale mapaja yao yako wazi, sasa zile mapaja yako wazi. Walihadha yajibu an yubdaa bisatra aura, inakuwa mwanzo inaanza kustiriwa ile sehemu yake ya siri, minasurrati ila rukba, kuanzia kitovoni mpaka magotini. Hili jambo hapa msijaliona hapa. Kule Saudia kule utaliona, hapa kwetu twafinika mwili mzima, si ndio hivyo? Kuosha maiti hapa kwetu tufanya nini? Lakini kule mamlaka Arabuni kule ukienda, yani ni hapa hapa na hapa, huko takwazi na huko takwazi. Alafu wenye kuosha maiti sio watu wengi. Sisi tupata watu wengine wanachungulia, machungulia mfanya nini bana? Wengine hairuhusiwi hii. Fanya makosa sana. Wayujarradu min almalabisi wa alayhi hadha alghita as-satir li'auratihi. Anavuliwa zile nguo zake pamoja anakuwa na kile kifuniko ambacho chenye kufinika ile aura yake. Kama wanavyosema nguo tatu za tosheleza, si unajua? Nguo tatu za tosheleza. Si unafahamu? Nguo tatu za tosheleza. Nguo ya kwanza sasa tafunika ile maiti. Wakati wa kuosha tuseme yatumike ile nguo ile. Sitakuwa ingiza mkono hivi. Haya. Baada ya pale ikiisha ile yatolewa kwa nyingine, lakini sitakuwa yake juu yake vile. Yeye afanya nini? Yamkausha. Baada ya kukaushwa yeye kwa nguo nyingine. Tosha. Lakini wale waoshaji wale waizi wale, wajua kule kwetu sijui kama huko wale waoshaji wale kule wasema zile nguo zake. Sasa kipata mashuka ya kuja ya nguvu, lete lingine, lete lingine. Alafu watu wana itikadi kwa zile nguo zikisha maiti za maana hiyo zungumza sasa mimi nitazipeleka misikitini. Kumbe apeleke misikitini. Kuna wengine watu wa leso. Lakini kuna wengine watu leso, watu wa mashuka yale. Naam. Thumma qala, kisha akasema rahimahullah, thumma yurfa'u qalila, kisha maiti ananyanyuliwa kwa sababu maiti amelala. Ona, ananyanyuliwa kidogo. Kama vile vitanda vile viko kule hospitali vile ananyanyuliwa kidogo. Yani min jihati dhahri waras, katika upande wa mgongo wake na kichwa chake. Wayusaru batnuhu asra rafiqa, alafu inakamuliwa tumbo lake, kukamuliwa kwa upole. Hapa kukamui bado nini chungwa kama hivyo za juice zile, taratibu ile. Asema bi an yadha al-ghasil sa'idahu ala a'la al-batn, ni yule mwoshaji aeke sa'idahu, hii mkono wake ile, ala a'la al-batn, yani juu ya tumbo lake, anashuka nalo chini. Ndio na hapa wanaposema tuache tutazungumzia. Wayadghatu dhaghtan yasira ala albatni ila asfal albatni. Ona, na anakuwa ni mwenye kama kukamua kuingiza hivi ndani, lakini shaka sasa yasira, Ili kwa uchache na polepole, ili kidogo kidogo tumbo lake kuanzia sehemu ya chini mpaka kuanzia juu mpaka chini. Wa in anhadahu qalilan min ajli, asema akimuinua kidogo, qalilan kidogo, min ajli kwa ajili, idha kana thamata shay'un mutahayyun lilkhuruj yakhruj, atakapokuwa na kitu chenye kutoka katika ile duburi yake. Wayakunu dhalika birifqin, na inakuwa hii katika upole. Lianna almayita lahu hurmatun mithla alhayy, kwa sababu maiti ana heshima mfano aliyo na uhai. La yuqalu, haisemi hadha mayitun, wala sasa huyu ni maiti bana. Wayuamalu biquwwatin wa shidda, wala akawa ni mwenye kufanyiwa kwa nguvu. Nishaona ile jambo, kuna sehemu nyingine niliona jamaa mpaka katulia, yani ya masufi, yani maiti wamketisha, shekhi wamketisha, alafu ashikila miguu huku na huku, yani subhana, atulie tulie tu, atafanya nini? Bali yurfa'u birifqin, ananyanyuliwa kwa upole, wa yu'saru birifqin, na vile vile anakamuliwa kwa upole, ihtirama lilmayiti, hali ya kumheshimu yule maiti, mithla ma annahu muhtaram wa hayy, vile vile anavyoheshimika akiwa na uhai. Nani imeeleka hii katika nukta hii. Alafu kama anavyosema Sheikh wetu Sheikh Abu Zainab, Sheikh Abu Umar hafidhahullah, si kila maiti wakamuliwa. Kana fahamu, si kila maiti kamuliwa. Kuna mtu afahamika wazi hospitali kwa yani hali chochote sasa. Haya, hii kuna hali ukapata watu, yani kuna wengine yajulikana wazi mtu hali yake ni si kila mtu anataka. Naam. Thumma, kisha baada pale Sheikh rahimahullah akasema yalufu alghasilu ala yadihi khirqatan, atafunga mwoshaji katika mkono wake kitambaa au nahwaha au mfano wake. Wakad tayassara fi hadha zaman, hakika imekuwa wepesi katika zama hizi sasa, kufazat liliyadaini min alqumash wa nahwihi samikatun yumkinu an tustamala fi hadha algharad. Saizi hizi gloves ambazo zawezekana zikatumika katika lengo hili. Fayunajihi biha, kisha anakuwa ni mwenye kumtambisha ile yunajihi min alistinja, yani yunadhifuhu, kile kitambaa atakuwa mwenye kumtambisha ile kumtahirisha. Walgharadhu min hadha alqumash, na lengo la kitambaa hichi alladhi tulafu, ambayo ni kufungwa bihi liyad, katika mkono, hata la yubashira biyadihi lamsa aurat almayit, mpaka asiguse kwa mkono wake kugusa tupu yule maiti. Fala auratu la yunzaru ilaiha wala tumassu bilyadi masan mubashara, tupu si yenye kutazama, vile vile si yenye kuguswa, yani maiti haishiku hivi mpaka kuna hail ambazo zinaingia hizi samika ambazo gloves hizi alhamdulillah ni kwa wepesi katika zama hizi. Kisha baada ya pale yuwadhiuhu udhu as-salah, kisha anatawadhisha udhu wa sala. Huku kwetu tunapofanya huku kwetu udhu kwa mwisho, unajua anafanya udhu kwa mwisho, lakini pale pale baada nini anatawadhishwa. Asema jaa fi hadithi Ummi Atiyah radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imekuja katika hadithi ya Ummi Atiya radhiyallahu ta'ala anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, ibda'na bima yaminiha wa mawadhi alwudu minha, anzeni kwa sehemu zake za kulia na sehemu zile za udhu. Hapa ilikuwa ni binti gani ya Mtume alikufa? Ni binti ya Mtume. Hapa sisi tunawakosoa makafiri. Makafiri wao wasema kuwa Uislamu umemnyanyasa mwanamke. Si kweli. Si kweli. Angalia Mtume SAW sallam katika masala ya kuosha maiti tutumia hadithi ya binti yake nani? Ha? Zainab Umm Kulthum. Ni Zainab. Zainab alipofariki Mtume ikawa yuko nje.
Ummu Atiya ni katika wale wanawake radhiallahu anhunna walikuwa kimosha. Sasa ikawa Ummu Atiya chukua habari kwa Mtume. Mtume anamwambia fanyeni hivi. Sasa ukiangalia katika masala ya kuosha maiti, tuarudi katika hadithi ya binti yake Mtume. Sasa watu tumemdharau mwanamke, hawaelewi watu. Kila mtu ampewa nafasi yake. Na mambo mengi baina mume na mke tuarudi kwa wake zake Mtume sala salam. Lakini wao hawajui, wazungumza tu wao. Asema fa awwalu ma yubda bihi yuwadda. La kwanza anaanziwa yuwadda, anatawadhishwa udhu'ahu lisalah, udhu'a salah. Qala alulama, maulama wanasema ada almadmada wal istinshaq. Maulama wanasema isipokuwa madmada na istinshaq utamfanyia. Kuna wengine wafanya wasema sio watia maji sio, sasa tutafungua mdomo, lakini hafanyiwi. Sheikh asema hapa almadmada wal istinshaq hafanyiwi, li'annahu idha wada'a alma fi famihi au fi anfihi, idha wada'a alma, pindi takapowekwa maji fi famihi, katika mdomo wake, au anfihi, au katika pua yake, dakhala ila jawfi, itaingia mpaka katika tumbo lake. Sasa hai. Kisha baada ya pale Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala akasema thumma yaghsil ra'sahu wa lihiyatahu bima'in wa sidrin au nahwihi, kisha ataosha kichwa chake na ndevu zake kwa maji na mkunazi na mfano wake. Kama tutapata fadhila ya Waislamu kuachilia ndevu, mtu atakana ndevu aziachilie. Mtajwa ndevu hapo. Hapa sidrin ni yale majani ya mkunazi yana povu. Maulama sema saizi zinaingia sabuni zote zinaingia pia. Wakad jaa fi sahihain fi qissati al-muhrim alladhi waqasathu naqatuhu, ile nkuja waqasathu naqatuhu au qasathu naqatuhu, imekuja katika sahihain kwa kisa cha yule muhrim, yule sahaba aliyekuwa na mtume kufanya haji, alafu ngamia wake akamkanyaga, ikawa sababu ya kufa. Famata, akafa yule sahaba radhiallahu anhu. Anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala igsiluhu bima'in wa sidrin, mtume akasema mosheni huyu kwa majani na mkunazi, yani yale majani ya mkunazi. Qala rahimahullah thumma yughassalu shiqquhu al-ayman thumma al-aysar, kisha baada ya pale ataosha ubavu wake wa kulia wa huku mbele, kisha atakuja wa nyuma, kisha atakuja wa kushoto wa mbele alafu wa nyuma. Daimeleka. Akiosha ile inaosha ubavu wake wa kulia, ataanza ubavu wa kulia hivi huku mbele, alafu na nyuma yake, kisha baadaye atakuja nini wa kushoto juu yake, alafu na nyuma yake. Wakati taqaddama hadith, na imekwisha tangulia hadithi ile ibda'na bimayaminiha, anzeni kwa sehemu zake za kulia. Thumma yughassiluhu kadhalika maratan thaniyan wa thalithan, kisha atamuosha vile vile mara ya pili mara ya tatu. Wa in ihtaja ila khamisa wa sabi'an fa'al, akihitaji kuosha mara tano saba atafanya. Wa in ihtaja ila ziada, anakitaka ziada hapo fayazid, atazidisha. Lakini yantahi biwitrin, lakini atamalizia nani na witr. 7 9 7 9, na kwenda na zile namba za odd number, si even number, sio hivyo? Wa hakadha wa haluma jara, na hivyo endelea. Lilhadith, kwa hadith igsilnaha, mtume akamwambia muosheni huyo binti yangu thalatha, mara tatu, au khamsan, au mara tano, au akthara min dhalik in ra'aytunna dhalik, au zaidi hapo mtakapoona, lakini mwisho wake itaishia na nini? Na witr. Kwa mfano umetakata na nane, tutaongeza ile ya mwisho ile si yumiru fi kulli marratin yadahu ala batnihi, anapitisha katika kila mara mkono wake katika tumbo lake. Fa idha kharaja minhu shay'un ghasalahu, kitakapotoka kitu anaosha. Ala nahwi alladhi taqaddama qariban, katika ule mfano ambao uliotangulia hivi pundeni. Nimeona Yani baadaye anafanya vile vile taratibu, kikitoka kitu anakuwa ni mwenye kuosha. Asema wasadda almahal biqutnin au nahwihi, katika ile tupu yake ya nyuma pale ataeka pamba au mfano wake. Walgharadu min hadha alqutni alladhi yudau fi ad-duburi hatta la yakhruja shay'un ba'da dhalik, na lengo la kuwekwa hii pamba katika sehemu yake ile ya siri, duburi yake, mpaka yani kusitoke kitu. Katika makosa ambayo tunafanya sisi, ile pamba inawekwa katika sehemu ile ya duburi yake, au labda kuna sehemu labda yule maiti labda anavuja damu. Lakini leo sisi maiti wetu tunafanya kama makafiri. Kuna watu wanaweka pamba za puani, za masikioni, vidoleni humu, miguuni, makwapani, mapamba hayo toa wapi hawa watu? Masufi na mambo ya balaa wewe. Asema fa illam yastamsik, kwa mfano imewekwa pamba na ikawa haikushikamana, yani ma ujudi alqutn, pamoja kupatikana ile pamba, fabitini hur ay khalis, ule mdongo uliokuwa msafi, wa huwa alladhi laysa ma'ahu ashya mumtazija, yani bihi min turabin au nahwi, ni ule mdongo ambao usiokuwa na vitu vyenye kuchanganyikana katika mtanga na mfano wake. Fatin alhur yakunu mutamasikan ghayat at-tamasuk, ikiwa imeshindikana kupatikaniwa pamba, yani pamba imewekwa lakini ikawa bado kutoka kitu, basi itabidi sasa kuwekwa nini, huu udongo ambao msafi wenye kushikamana utazuilia, au biwasail tib alhaditha, au katika hizi nyenzo za kimatibabu za sasa, khalas wa nahwihi, kama mfano wa plaster na mfano wake. Haithu tayassarat umur, sahi kumekuwa mambo ya mepesi, ma kanat mutayassiratan fi zaman al-awwal, wakati wa salaf ilikuwa mambo haya hakuna. Fala basa min wadhi anwa min al-lasq takunu jayidan, hapana ubaya kuweka sampuli hii ya plaster itakuwa ni nzuri, fi man'i hadha al-khali, kwa kutoka hichi chenye kutoka, kwa kuzuilia chenye kutoka katika sehemu ya dubu. Fataquma qama al-qutni au tin al-hur, itasimama katika sehemu ya hii pamba au ule mdogo uliokuwa msafi. Kwa sababu hapa tumezungumza kumetoka kitu, sio tuko pamoja. Sasa kwa sababu kushatoka kitu, wayuidu wudhuahu, tutarudia kumtawadhisha tena, kwa sababu shatakia na waqid wudhu bado ipo, tutarudi kumtawadhisha tena. Wa in lam yunqi bi thalathin zida ila khamsin au ila sab'in, ikiwa hakusafika kwa tatu itazidishwa kwa tano au saba mpaka kuendelea, ay bihasabi alhaja, kwa kiasi cha haja. Thumma yunashifuhu bithaubin, kisha tutamkausha kwa nguo, tutamkausha kwa nguo. Wayaj'alu tib fi maghabinihi, tutaijalia manukato katika sehemu zake zilizojificha. Almaghabin mithla al-ibt wa nahwi, almaghabin iliyojificha mfano wake kama kwapa, makwapa na mfano wake. Khasa allati yakthuru fiha al-araqu waraiha, hasa ile ambayo yenye kukithiri jasho na harufu mbaya. Fayadau tib fi maghabinihi, tutaweka manukato katika sehemu zake zilizojificha. Wa mawadhi sujudihi, na zile sehemu za kusujudu, mithlu jabha wal anf wal kaffain, mfano wa nini? Mfano wa paji na pua na vitangaa, hivi ni sehemu za kusujudu, na magoti na miguu. Wa hadha fihi sharafu mawadhi sujud wa adhimi makanatiha, na hapa pana utukufu wa hizi sehemu za kusujudu na daraja yake ilikuwa kubwa sana. Angalia katika mambo Mtume صلى الله عليه وسلم ameyazungumza na Sheikh Albani ameyataja ndani ya kitabu chake Sifatu Salati Nabii صلى الله عليه وسلم. Yani kuna Waislamu, yani Allah ataingiza motoni. Kuna baadhi ya Waislamu wale usatu muwahidin wataingia motoni, lakini watakapokuwa wanachoma Allah Subhanahu wa Ta'ala atatoa amri Kuwa vile sehemu za kusujudu zisichomeke. Ona zile amali, zile sehemu za kusujudu zile hazitachomeka. Hii jambo la ghaib. Mambo ya ghaib usifikirie. Sheikh Ahmed anasema mambo ya ghaib usifikirie kwa akili yako. Akili yako ushajua kuchukua kiazi kikitia ndani ya karai au hamri ile kwa wiki tena ya karai laiva. Au usifikirie hivyo. Akiingizwa pale akichomwa, jabha paji lake, amf hasichomeki, kafeini hizo hazichomeki, rukbatani hazichomeki, atraf alqadamin hazichomeki. Ile sharafu ile. Sasa asiyeswali kuna matatizo hayo. Wao kama balaa sana. Mtu asiyeswali atafuna kuna Firaun kuna Haman. Hadithi kwa maarufu ile. Unafikiria Firaun, Haman, Qarun, Umayya bin Khalaf, watarajia nini hapo? Watu waovu hao. Qala wa in tayyabahu kullahu kana hasana. Na mwili mzima yule ukitiwa manukato ni jambo zuri. Idha kana fi tibi wafrah, itakapokuwa matukato mko nayo mengi. Kama alhamdulillah na chupa manukato mengi, basi mwili mzima la basi hapana ubaya. Wa arada an yutayiba albadana kullahu kana hasana, anakakusudia mwili mzima kutia manukato ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Fa inna mithla dhalika jaa fi'luhu ma baadhi sahaba, kwa sababu mfano hii imekuja kitendo chake pamoja na baadhi ya masahaba, mithl Anas wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, mfano Anas ibn Malik na Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Dhamirek wayujammiru akfanahu, asema na ile kafani itafukizwa, wale wa mtaani huko itafukizwa, itatiwa udi. Ma yukafanu bihi ni ile kafani, si ile maiti, maiti shamtia manukato. Sasa ile kafani ile itafukizwa bilbakhur au bakhur, ay bidukhani albakhur wa raihatihi at-tayyiba, kwa ile ule moshi ule wa udi ule na harufu yake kwa nzuri. Itatiba raihatul kafan, ili ile kafan iwe na harufu nzuri. Wasunnatu, na sunna an yakuna dhalika witra, iwe kwa witri. Ifukuze kwa nini? Kwa witri. Tafukuzwa vipi kwa witri? Wewe mtusaidie. Ya kwanza tutapitisha lakini wewe ngapi? Witri. Sasa lazima hapo hesabu icheze hapo. Lazima ujue moja, mbili. Hii ni ibada, lazima ujue hapo ya kwenda kwa witri. Na hapa maulama asema hata ubani pia yote taingia, zote zina harufu. Zote ipatikane tu ile harufu. Faqad jaa fi alhadith an nabiyina alayhi salatu wassalam, imekuja kwa hadithi ya mtume alayhi salatu wassalam asema idha jammartumul mayita fa'autiru, pindi mtakapofukiza ile kafa na maiti basi fanyeni nini? Kwa witri. Wa in kana sharibuhu au adfaruhu tawilatan akhadha minha wa in taraka dhalika fala haraj. Ikiwa yule alifariki ana masharubu mengi kama wale wazungu wafanya competition ya masharubu, lakini wengine hapa Sheikh hapa sema yezeka asema ikiwa masharubu yake ni marefu na kucha zake ni ndefu, zitakatwa, zitapunguzwa, na zikiachwa pia hapana ubaya. Lianna al-asla an yuhafadha ala kamil jasadi, kwa sababu asli ni kuhifadhiwa juu ukamilifu wa mwili wake. Kwa mfano laqad Allah, kuna wale Waislamu ambao wenye kufa na madredi, inaitwa dread zile marasta. Vipi wale mtu akufa na marasta? Watu wamzika vile vile, hakuna kumnyoa, lakini watu wanamnyoa, watu waogopa tambilia mbele ya Allah kiasi. Sasa si atafuliwa vile vile alivyokufa. Atafanya nini? Mtu akufa na chinja ile vile vile ile chinja sana achana vile vile na dread zake akaipate huko, ataifanya Bob Marley. Asema vile vile wala yusarrihu sha'rahu, tutakapokuwa tumosha hatumchani nywele zake. Huyu kwa nani? Ha? Huyu hii itakuwa nini? Takatazo ile itaingia kwa mwanamume. Kwa mwanamume.
Mwanamume nywele zake atamchana. Wala yahliku anatahu, wala ile sehemu yake ya siri ya chini hatutanyoa nywele zile. Wala yakhtinuhu, vile vile hatutamtahini, yani hatutamtapasha tahara. Kwa mfano labda mtu aslimu na alikuwa hajatahiriwa akafariki, vile vile na hata kama mtu hivyo hivyo, hilo ambacho Sheikh alitaja liadami dalil ala dhalika, kutokuja dalili juu ya hilo, wa khashyata, na vile vile kuchelea tasaqutihi, kuanguka, fatasababu fi zawali shay'in min badani, tukachelea isije ikaondoka chochote katika mwili wake. Wal mar'atu, na mwanamke, yudhfaru sha'ruha thalathata qurun, na mwanamke yani hapa katika mwanamke yani zitafungwa mikili mitatu. Walmar'atu yudhfaru sha'ruha thalathata qurun wa yusdalu min waraiha, mwanamke zitafungwa mikili mitatu na zitakuwa zenye kuachiliwa nyuma yake. Sasa mwanamke hapa itabidi zitolewe, zichanwe, alafu zitafanywa mikili mitatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu, alafu zitapelekwa nyuma. وهذا جاء في حديث أم عطية رضي الله تعالى عنها قالت رضي الله تعالى عنها سيما alipomwambia Mtume صلى الله عليه وسلم, kisha Mtume akamwambia mashatnaha thalatha qurun, asema tukamchana yani mikili mitatu, watusdalu hadhihi alqurun min waraiha, kisha zinapelekwa nyuma yake. Kwa mwanamke hakuna kutia mafuta, sijui Vaseline, sijui kutia sijui chepe, mafuta uto. Unajua mafuta uto watu wajipaka mwili, si unajua? Hamjui? Mafuta uto haya watu wajipaka katika mwili na katika nywele. Una shaka kama vile unapaka mafuta nazi, kuna wengine mafuta uto. Haya mafuta uto haya. Nachukua jamaa jipaka. Tena hiyo mzuri kabisa. Lakini mazoea. Au kuna ubaya? Hakuna ubaya. Inshallah wiki ijayo tutakuja ingia takfini almayit, kumkafini maiti, na vile vile tutazungumza salatul mayit, salat almayit. Subhanallah.